Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV, karibu tena katika chembe ya mastori, sehemu pekee ambapo unapata update zote zile za moto moto kabisa ambazo zinaendelea kuhappen mjini, au sio? Bwana Tanasha Donna Oketch na yeye ameona asiwe kinyonge sana baada ya kushuhudia battle ambayo ilikuwepo baina ya Zari the Boss Lady pamoja na Mange Kimambi, wamekuwa wakijibizana kwa muda mrefu. Sasa Tanasha Donna Oketch bana ameona hapa na isiwe kinyonge bwana, kwani we una nini hadi mimi nisikujibu bana? Ameamua kumjibu na yeye ametupa kijembe kwa Zari the Boss Lady, lakini kidesign fulani hivi kimafumbo, kwamba ili mtu asiweze kuing'amua kirahisi kwamba hicho ni kijembe kwenda kwa Zari the Boss Lady. Sasa ametupa dongo gani hilo? Fuatana na mimi hadi mwisho wa story hii ili uweze kujua ametupa dogo gani, au sio? Lakini kabla tujaendelea, hebu gonga like hapo chini. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, basi hakikisha kwamba unabonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, kisha baada ya ukibonyeza itatokea alama ya kengele na ibonyeze mara moja, halafu turn on all notifications, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga kabisa moja kwa moja na familia ya Bongo Live TV na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update ikiwa unapokupostia video yetu mpya, au sio? Yes. Sasa Tanasha Donna Oketch bwana, kupitia kwa ukurasa wake wa Instagram, kwenye story, I mean kwenye Insta story pale bwana, amepost video clip kama unavyoona hapo, alafu akaambatanisha na hiyo caption kwamba yani akiwa na maana kwamba yani kwamba kioo kinavyokukuza kukuonyesha we ni mnene tofauti na ulivyo. Kama amepiga picha hapo kwenye kioo na kama unavyoona hapo imeonyesha ni kibonge ni mnene, kwamba tofauti na alivyo yeye. Sasa kitu ambacho mashabiki na watu wengi wamekitafsiri kama ni dongo kwenda kwa Zari the Boss Lady, maana tunafahamu kabisa kwamba Mange Kimambi amekuwa akimwandama sana Zari the Boss Lady kwamba amekuwa kibonge kupitiliza kafanana na mbibi. Kwa hiyo sasa design fulani mashabiki wameona kwamba Tanasha Donna bwana ameamua kutupa kijembe kwenda kwa Zari kwamba wewe hata kama ukivimba vipi bado sana ushakuwa mbibi, tuachie sisi vijana. Unajua kabla ya video hiyo aliposti video clip ambayo alikuwa yeye na mwanae Junior JR ambaye ni mtoto wa Diamond Platnumz, anamuita Naseeb Junior. Sasa baada ya kuwa ameposti video hiyo ikiwa inaonyesha vituko fulani hivi, kama yupo na mama yuko ana enjoy na mwanae, stuff like that. Design fulani kama kumjibu Zari kwamba haijalishi kwamba anapitia hicho anachokipitia sasa hivi, kwamba yupo na Diamond Platnumz huko anaenjoy, lakini yeye pia kwa upande wake huku anaendelea kuenjoy na kufurahia kama kawaida, au sio? Yes, kwa hiyo akasema kabisa kwamba hana shida yoyote kuhusiana na hilo, ndio bana bado anaendelea kuwa na furaha na mwanae kama ilivyo siku zote. Kwa hiyo design fulani kama ni vijembe ambavyo Tanasha Donna ameonekana kuvituma kwenda kwa Zari the Boss Lady, design fulani hivi kimafumbofumbo, ili watu isiwe rahisi kungamua, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anaonyesha kama kwamba kasha move on tayari, kashakubali kabisa kuendelea na maisha yake na hataki kabisa kuendelea kuhusishwa au kujihusisha na mambo ya Diamond Platnumz. Ndio maana mara kadhaa anapokuwa akiulizwa maswali mengi kuhusiana na Diamond Platnumz amekuwa akikataa kuzungumzia swala hilo. Mara nyingi sana kwenye exclusive interview ambazo amekuwa akizifanya pande za Kenya ameonekana kabisa kwamba kutotaka kuzungumzia kabisa swala hilo, na badala yake amekuwa akiendelea na mambo mengine ambayo amekuwa akiyafanya kwa kuamini kwamba maisha yake yanaendelea kama kawaida, hana haja kabisa na kuendelea kumtegemea Diamond Platnumz. Wakati huo vijembe huku kwetu vinaendelea kupamba moto, pande zote zikiendelea kutupiana vijembe huku na huku, na mambo mengine yanazidi kuibuka kila kunapokucha. Sasa tutegemee kwamba kwa siku kadri zinavyozidi kwenda tutapata kushuhudia mambo mengine mengi zaidi kutoka pande zote, na tunaamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch pamoja na kuamua kuwa kimya kwa kipindi kirefu, siku za hivi karibuni tunaweza tukapata jambo kutoka kwake, inaonyesha kwamba anaweza akaja akafunguka, na tumeshuhudia kwamba Zari the Boss Lady mpaka muda huu yupo nchini na inasemekana kwamba atakuwa hapa kwa kipindi kirefu kidogo. Sasa maswali ni mengi yanajiuliza kwamba je, baada ya kuwa ameondoka, je, itakuwa ni zamu ya Tanasha Donna na yeye kurejea, kwamba kuja na yeye kumleta mwanae Naseeb Junior ili aweze kumsalimia, au na yeye Itamchukua miaka miwili ili aweze kuja. Tunafahamu kwamba Kenya na Tanzania ni majirani, wakilinganisha na South Africa pamoja na Tanzania kuna kwa umbali kidogo, lakini kutoka Kenya kuja hapa Bongo ni safari ya masaa tu, hata dakika hazifiki, ni masaa machache sana kwa usafiri wa ndege kuweza kutua hapa. Kwa hiyo pengine wengine mashabiki wanadhani kwamba kuna uwezekano baada ya ZARI kuondoka, TANASHA naye pia anaweza karejea, kitu ambacho wengi wanatamani kiwe hivyo, japokuwa wengi zaidi walikuwa wanatamani kitokee sasa hivi kwamba Naseeb Junior bwana aje aweze kukutana na ndugu zake. Maana tunakumbuka juzi kati hapa ZARI bwana aliposti ile video iliyokuwa ikionyesha walivyokuwa wameenda, I mean ilivyokuwa yeye Diamond Platnumz pamoja na wanae walivyokuwa wameenda kushuhudia ile game ya Simba na Yanga, au sio? Ya sasa kupitia akaunti ya Prince Nillan ambayo tunajua kabisa akaunti hiyo inasimamiwa na ZARI mwenyewe. Yes, mama wa mtoto ndiye anaisimamia hiyo akaunti ya Prince Nillan. Baada ya kuposti hiyo video clip bwana, akaandika ujumbe kwamba Nillan ndo anazungumza, kwamba alikuwa yupo na baba yake, then akamalizia na hashtag ambayo ikasema kwamba ni first son, kwamba yani yeye ndo mtoto wa kwanza wa kiume. Tunafahamu kwamba mpaka dakika hii Diamond Platnumz ana watoto wa kiume watatu, kwa maana ya Nillan ambaye ndo akampata kwa ZARI, then kuna Dylan ambaye amempata kwa Hamisa Mobetto, pamoja na Naseeb Junior ambaye amempata kwa TANASHA Donna Oketch. Kwa hiyo ana watoto wa kiume watatu na mtoto wa kike mmoja Princess Tiffah. Sasa ZARI bwana anavimba kama mtoto wake wa kike wa kiume Nillan ndo mtoto wa kwanza first son. Wakati huo Hamisa Mobetto basi mwana atakuwa ni wa pili. Kwa maana hiyo sasa TANASHA Donna Oketch hiyo Naseeb Junior atakuwa ni mtoto wa tatu. Kwa hiyo sasa ZARI anavimba kwamba yeye ndo mama wa mtoto wa kwanza wa kiume. Tunafahamu, unajua zile familia ambazo zile tunasema tunaita zile royal families, ambapo kuna masuala ya kurithishana mali na mila kama hizo. Mara nyingi mtoto wa kwanza anakuwa anapewa kipaumbele. Kwa hiyo unapokuwa ni mke mkubwa alafu watoto wako ndio wakubwa, hata kama uko sehemu yenye wanawake wengi, tunaziita zile familia ambazo kuta wanawake ni wengi, kuna design fulani hivi wewe kama mama wa familia unakuwa unajivunia kwamba watoto wako ndio wakubwa. Kwa kama mtoto wa kiume mkubwa unakuwa una uhakika kabisa kwamba yeye ndiye atakuwa msimamizi wa hao wengine wadogo. Kwa hiyo unakuwa unajiamini fulani hivi, unajiamini kwamba yes, mimi na uwezo wa kusimamia hawa wengine. Kwa hiyo pengine ndio kitu ambacho design fulani hivi kama kinampa jeuri ZARI kuendelea kuvimba, kuonyesha kwamba yeye ndo mama la mama, au sio? Japokuwa wengine wanasema hizo ni mbwembwe tu, lakini kibongo bongo, mbona utakubali? Bwana, hiyo ni story ambayo nimekusogezea kutoka pande za Kenya ya kuonyesha jinsi ambavyo TANASHA Donna Oketch ameamua kutupa vijembe kwenda kwa ZARI the Boss Lady, kumwambia kwamba usichukulie kinyonge sana, wewe ni chibonge tu kama machibonge wengine, hututishi wala nini. Sisi ndio kwanza tunaendelea kunawili na kuvimba, au sio? Sasa wewe kama mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV, hebu dropisha comment yako hapa kuhusiana na hicho ambacho amekiandika TANASHA Donna Oketch, alafu mimi nitapita nacho kwenye post inayofuata, au sio? Kabla hujaondoka, hebu gonga like hapo chini, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, basi hakikisha unabonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini andikwa subscribe, kisha baada ya ukibonyeza itokea alama ya kengele na ibonyeze mara moja, halafu turn on all notifications, na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kabisa umejiunga na familia ya Bongo Live TV na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update kila tunapokupostia video yetu mpya, au sio? Yes, hii ni Bongo Live TV na mimi ni Avogadro. Mpaka wakati mwingine,